Nitamwalika yule ambaye amejiandaa kwa ajili ya kusomea wasifu wa marehemu Sister Bertha Cornelia. Basi tumwalike na tumsikilize.
Wasifu wa Sister Bertha Cornelia Kilasu mwaka 1947 hadi tarehe 18 mwezi wa 5 2024. Mpendwa Sister Bertha Cornelia alizaliwa mwaka 1947 katika kigango cha Dinae, parokia ya Ovada, Jimbo Katoliki Kondoa. Wazazi wake waliomtangulia mbele ya haki ni Baba Valentina Sopi na Mama Antonieta Linde. Mapema mwezi wa 6 mwaka 1948 walimuingiza mwanao katika Ukatoliki kwa sakramenti ya ubatizo. Waliendelea kumpatia malezi mema ya Kikristu na kuhakikisha kwamba anashiriki sakramenti ya komunyo ya kwanza na kuimarishwa kwa kipaimara mwaka 1955. Binti Bertha aliendelea vema katika maadili ya Kikristu na kiutu na hata kuboreka zaidi kimahusiano baada ya kuanza kupata elimu dunia ya msingi chini ya wamisionari mapadi wa mateso na masista wa misionari wa Misericordia wa Verona waliokuwa wanainjilisha huko. Mwaka 1965 tarehe 5 Juni, Bertha alifanikiwa kuingia nyumba ya malezi ya masista Mtakatifu Gemma Galgani Lumuma, ambapo alianza hatua ya kwanza ya utawa inayoitwa ukandidati. Alimudu vema mafundisho na maelekezo katika hatua zote alizopita hadi kufanikiwa kufunga nadhiri za kwanza za kitawa Mei 14, 1973 na kuitwa Sister Bertha Cornelia. Mara baada ya nadhiri alitumwa na shirika kuchukua kozi ya chekechea kitengo cha elimu, ambapo utume wake mkubwa katika shirika ulikuwa hapo. Pamoja na kuwa mwalimu wa chekechea, ameshughulika kanisani kufundisha dini na sehemu nyingine ambazo litumwa na viongozi wa shirika. Tunamshukuru na kumkumbuka kwa utii, unyenyekevu, uvumilivu, shukrani na uaminifu katika utendaji wake kazi uliochochewa na sala na ukimya na tabasamu ya daima. Sehemu alizotekeleza utume wake kama mtawa Mtakatifu Gemma ni Kondoa, nyumba ya asili na yatima, parokia za Mlali, Mpwapwa, Hombolo, Upanga, Nyumba Kuu Dodoma, Chipokero parokia na Chikopero Bwawani, Farkwa, Haubi, Itiso na Bunju alipomalizia safari yake ya hapa duniani. Ugonjwa na kifo. Si zaidi ya miezi miwili baada ya kujulikana kwa uvimbe katika utumbo mkubwa na kufanyiwa upasuaji, hali haikuonyesha mabadiliko ya kuridhisha. Hivyo alfajiri ya tarehe 18 Mei alimrudia muumba wake katika hospitali ya Mtakatifu Gemma Miyuji. Shukrani kwa wahudumu wote wa hospitali na kwa kila aliyemfariji katika kipindi hicho.
Anazikwa Mei 21 Miyuji. Raha ya milele umpe ee Bwana. Apumzike kwa amani.